Karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Kuna swali ambalo nimeulizwa linalosema ni kitu gani ambacho hupelekea mwili kuwa na harufu mbaya? Kuna vitu kadha wa kadha ambazo huweza kubadilisha harufu ama manukato halisi ya mwili na kuwa na manukato mengine kabisa au harufu mbaya kabisa. Sasa kuna sababu ambazo huweza kupelekea tatizo hili. Sababu ambazo huweza kupelekea harufu mbaya mwilini ni pamoja na unywaji wa pombe. Kwa wanaotumia pombe mara kwa mara, kwa sababu ya chemicals zilizomo pamoja na tindikali, inaweza ikabadilisha pH ya mwili na inaweza kapelekea harufu. Lakini namba mbili ni uvutaji wa sigara. Uvutaji wa sigara pia hupelekea, kuna vitu kama cyanide ambazo ni sumu ambazo hupatikana kwenye sigara. Endapo utatumia sigara mara kwa mara, basi na kwa vile inaharibu damu na kuleta uchafuzi kwenye damu pamoja na matatizo mengine na kuharibu mfumo wa upumuaji, inaweza ikapelekea harufu mbaya. Lakini pia matumizi ya baadhi ya madawa tunaita medication. Kama umetumia dawa za hospitalini mara kwa mara na kupita kiasi, inaweza ikabadilisha manukato ya mwili wako na kuwa tofauti kabisa. Sababu nyingine ni pamoja na magonjwa katika ini au figo. Mara nyingi magonjwa hayo kama mawe kwenye figo na kadhalika hupelekea mwili kuwa na harufu tofauti kabisa. Lakini sababu nyingine pamoja na utunzaji hafifu wa ngozi. Kama hautunzi ngozi yako vizuri, kwa mfano baadhi ya maeneo kama kwapa ambayo kikawaida inaweza ikapelekea harufu mbaya kutokea kama endapo hautatunza vizuri au kunyoa. Lakini pia hata sehemu za siri inaweza kapelekea harufu mbaya au mwili kuwa na harufu tofauti. Sasa tunaweza tukaondoaje harufu mbaya mwilini? Kwanza kabisa ni kuoga angalau mara mbili kwa siku, inaweza ikasaidia kupunguza tatizo hili kwa kiasi kikubwa. Lakini namba mbili pamoja na kutumia sabuni za antibakteria ambazo huweza kupambana na bakteria katika mwili wako, hasa wale bakteria ambao hushambulia ngozi kwa kiasi kikubwa. Na solution nyingine pamoja na kutumia apple vinegar. Unaweza ukatumia apple vinegar maeneo ya kwapani kutoa harufu mbaya pamoja na kuua bakteria, kwa sababu ina citric acid kwa kiasi kikubwa. Unaweza ukachukua apple vinegar ya maji, ukachukua na pamba laini, ukawa baada ya kunyoa kwapa na sehemu zingine za siri, basi unaweza ukachukua ukapaka maji yale, inaua sana bakteria. Ni njia nzuri sana. Lakini njia nyingine pamoja na kutumia poda aina ya talcum ni nzuri sana. Unaweza ukapaka sehemu za siri au kwa pani na maeneo yenye kubeba unyevunyevu kama maeneo ya mapaja kwa kina mama na kadhalika. Unatumia poda hii kwa kiasi kidogo, usitumie kwa kiasi kikubwa, unapaka kidogo sana. Lakini kingine cha muhimu sana ni pamoja na kuangalia chakula unachokula. Tunatakiwa upate mlo kamili, yani balanced diet. Kwa mfano, nitakiwa upunguze sana vyakula kama nyama nyekundu, hizo vyakula kama spice food, vyakula hizo fast food, jamii za chipsi, vyakula vya sukari kupita kiasi, keki pamoja na unga mweupe, aina za floro kama ni unga wa ngano pamoja na hata sembe pia. Hivi vyakula kwa sababu havitoki haraka mwilini, mara nyingi hupelekea mwili kuanza kutoa harufu automatic. Na kingine cha muhimu cha kuzingatia zaidi ni kwamba usafi wa mwili kupita kiasi, kwa mfano kuoga mara kwa mara, mtu anaoga mara 5 kwa siku, inategemeana labda na kazi. Usafi wa kupita kiasi inaweza kupelekea kupungua kwa bakteria wazuri kutoka katika ngozi na ikapelekea kinga kushuka zaidi na ngozi kuwa dhaifu. Lakini pia dawa ambazo unaweza kunywa alafu zikapelekea kuharisha sana. Ndugu msikilizaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Tulikuwa tunajifunza au tunaangalia vitu ambavyo vinapelekea mwili kutoa harufu mbaya. Tukutane katika video nyingine. Asante na ubarikiwe sana.